Mkoani Lindi, idadi kubwa ya wakazi wa mkoa wa Lindi hujishughulisha na shughuli za kilimo cha mazao ya biashara zaidi kwa maana ya ufuta, korosho na mbaazi, lakini suala la mazao ya chakula imekuwa ni changamoto kwao. TOSCI wameamua kuanza kutoa mafunzo kwa kada zote wakiwemo waandishi wa habari pamoja na wakulima wenyewe. Kwanza, umuhimu wa kulima mazao ya chakula, lakini pili, kuzingatia ubora kwa maana ya mbegu ambazo zitawaongezea kipato zaidi.
Awali tulikuwa tunatumia lebo ambazo zilikuwa hazina vitu vya kuweza kuzuia mtu kufanya udanganyifu. Kwa sasa hivi tunatumia lebo hizi za kielektronic au za kidijitali ambazo mtu unaweza ukakwangua kama vocha kisha ukasendi message kupitia *148*52# ili kuhakiki ubora wa mbegu zako. Katika kufanya mabadiliko ya lebo hizi imesaidia sana kupungua uwepo wa mbegu feki au mbegu zisizokuwa na ubora. Kwa matumizi haya ya mbegu ya lebo hizi za ubora inasaidia sana kuondoa tatizo la mbegu feki. Na mbegu yenyewe unayonunua, hakikisha kwamba zao unaotaka kununua limeandikwa kwenye kifungashio na aina yake pamoja na uhakiki uzito wa kile kifungashio.
Kwa upande wao waandishi wa habari sanjari na wakulima wenyewe wameeleza ni kwa namna gani mafunzo haya yanakwenda kuwasaidia.
Kwa hiyo mafunzo ya leo tumefundishwa namna ya wakulima umuhimu wa wakulima kuzingatia mbegu bora ambazo TOSCI wamethibitisha kwamba hizi zitumike. Kwa hiyo mafunzo haya nikisema niende kuyatumia kwenye jamii yangu ambayo nipo ama jamii yetu ambayo inaishi, maana yake ni kwamba tunaenda kuwaongezea uelewa zaidi na shauku ya kutaka kutumia mbegu bora ambazo zenyewe zitakuza sekta ya kilimo.
Kwa hata sisi wa Mtwara na Lindi tuige mfano wa wenzetu kule. Tunazoea kulishwa na watu wa Ruvuma, la wakati na sisi hapa ardhi ipo, tunaweza na mbegu zipo. Kwa hiyo tutumie mbegu ambazo zimethibitishwa kwa ustawi wa taifa letu.
Muhammad Nyaulingo, Azam News, Lindi.